Wewe umesoma saikolojia, unajua kabisa mtu ukishamwangushia bomu kama hilo hapo, especially mtu ambaye alikuwa hategemei kwamba utamwacha. Unajua ni bora mtu anategemea, mtu ategemei kwamba ulikuwa unamwacha, alafu bado ana mapenzi na wewe. Ukimwangushia hilo bomu kama hilo, hata ukianza kumwambia unajua wewe ni mrembo, utapata tu mwingine, yani hapo akili yake
Mrembo, sijui mwanamke.
Unaona nizingua.
network search.
I like yani, yo.
No, ni kweli unachokizungumza, lakini it is depended na njia ulizozitumia.
Mm.
Unajua tatizo ni moja.
Mm.
Kwanza inategemea njia ulizozitumia.
Mm.
Pili, inategemea mahusiano yenu, mlipokuwa kwenye mahusiano, lugha yenu ya mahusiano ilikuwa vipi?
Mm. Mm.
Watu wengi wapo kwenye mahusiano kama vile wako kwenye gwaride.
Mm.
Ndio maana kuna aina 7 za kupenda.
Mm.
Kuna aina 7 how people fall in love. Kuna wale ambao unaita luders, unaelewa, kuna mania na wengine. Kuna mwingine kupenda kwake ni kama gwaride. Ndio ile anaweza kukuuliza uko wapi? Uko wapi? Nilikupigia hujapokea simu. Mpaka uje umwambie nilikuwa kwenye kipindi, hakuelewi.
Mm. Mhm.
Kuna mwingine uko wapi? Niko kwenye kipindi DADAZ. Hebu piga selfie hapo nikuone.
Mm.
Kati ni live show.
Wako hivyo. Kuna mwingine anakupenda but wao huaga yani mapenzi kwao tuseme yani hata ku break up na yeye kwake ni kawaida, ukimwambia tuachane ndio kwanza.
Kuonyesha.
Anasema okay,
Akwambia afadhali.
Na ndio maana kwenye hatua ya 6 tunasema hivi, unapo break up na yeye unamwambia hivi, naomba kama nimekuumiza unisamehe.
sawa. Mm.
Elewa, usimwambie kwamba nisamehe nimekuumiza. Kwa sababu ukimwambia nisamehe nimekuumiza, haujui atarespond vipi.
Mhm. Mm.
Anaweza kukwambia no, usijali, mimi mwenyewe nilikuwa nafikiria kukuacha. Kwa hiyo unajikuta tena wewe ndo unakuwa tena na maumivu kuliko yule ambaye unataka kumwacha. Unaona?
Sasa Dr.
No.
Jackson, hapo umetuambia hapa jinsi gani ukitaka kuachana na mtu unamwambia sababu zake sita, lakini sasa tuangalie katika huku kuachana kati ya mwanamke na mwanaume, kati yangu mimi na wewe, nani anaumia zaidi pindi pale anapoachwa? Mimi sasa ndo nishakutamkia wewe kwamba tunaachana, au wewe ushanitamkia ni nani kati yetu ambaye anaumia zaidi?
Kati ya aliyetamka na aliyetamkiwa?
Kati ya mwanamke na mwanaume, haijalishi
No, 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 kati ya mwanamke na mwanaume.
Kwa jinsia.
aliotamka na yes.
Eh.
Kikawaida muda ule mnapo break up, kwanza inategemea na aliyekuwa na upendo ule wa dhati kwa mwingine, la kwanza. Lakini la pili, baada ya ku break up siku 11 baada ya ku break up, anayeumia mara nyingi zaidi ni mwanaume.
How?
Kwa sababu sisi wanaume tuna kitu fulani kama ma egoist fulani hivi, ni kwamba mimi
Na maigo mengi sana.
Sana.
niki break up na wewe au na huyo au na huyo, raha yangu natamani kuona uwe single mpaka unakufa.
So umemove on na maisha yako.
Yaani hata kama mimi nimesha move on, ndo nimeshaoa tayari na mke mwingine na watoto, raha yangu ni kuona ukiwa single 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 mpaka unakufa. Kwa hiyo naweza nikakuacha kabisa na sina cha mpango wa kukurudia hata kidogo, lakini tu nikikuona tu napita na mvulana mwingine moyoni, nani kama mtu ananigongelea msumari kwa kwa kwa, yani unajua, japo mimi ndo nikwambia tuachane.
Mm.
Ndio maana kitaalamu anayeongoza kwa wivu zaidi ni mwanaume kuliko mwanamke.
Mm.
Yes.
Kweli?
Yes.
Sasa mbona wengine huwa waonyeshi?
So sisi
Hilo ni somo lingine.
Kwani wanaume hawaonyeshi obvious?
Hilo ni somo lingine.
Wanaume hawaonyeshi kwa sababu wanaume mara nyingi hawaonyeshi kwa sababu mwanaume ana hormone 220 zinazodili na kuficha emotion zake.
Mm.
Oh.
Lakini ndani yake kama ungeweza kupasua moyo wake, hata ungemuogopa, ungemkimbia.
Mm.
Lakini ukiwauliza wanaume wote watakwambia, hata wanaonisikiliza wanaotuangalia sasa hivi kwenye DADAZ, watakwambia wazi kabisa mwanaume ndo mwenye wivu zaidi. Yaani uki break up naye, alafu kesho akuone na mtu au kesho kutwa, anaweza mpaka akakuongelea mabaya kwa watu wengine.
Mm.
Sasa dokta, umetutajia hatua 6 za kumwambia mtu kipindi mnataka muachane. Unafanyeje ukikutana na mtu king'ang'anizi ambaye hataki kuelewa moja wala mbili? Umekaa umemfanyia counseling uliomwambia hiyo, lakini yule mtu anakuambia mimi nakupenda hivyo hivyo, mimi
Mm.
Luba.
nakutaka hivyo, mimi siondoki.
Luba huyo.
Luba nikakuganda. Mtu kama una deal naye vipi sasa? Haelewi.
Kwanza tafuta sababu za yeye kufanya kukuganda.
Labda ndio yuko hivyo mwenzangu, hataki.
Ndio yupo hivyo by nature ni king'ang'anizi.
Mimi sitaki kuwa na wewe. Ah, sielewi mimi.
Kwenye saikolojia na mahusiano hakunaga kitu chochote kisichokuwa na sababu.
Mm.
Kila jambo lina sababu yake. Mwingine hataki kukuacha labda kwa sababu ameshaweka effort nyingi kwako.
Mhm.
Mwingine kwa sababu labda hajawahi kupendwa au hajawahi kula mahaba kama uliyompa wewe.
Sasa.
So akikaa akifikiria, mfano kama nyinyi wanawake, kuna kundi la wanawake ambao tunaloita nipsers.
Mm.
Hawa nipsers ni watu ambao, mfano unaona mimi nikiwa kwenye mahusiano na wewe, ukisema kwamba hivi kweli mpenzi wangu anachepuka, yaani nikishaweka ile kichwani, nikitaka tu kukuchunguza, believe or not, hata siku moja sitopata majibu mazuri, lazima nitapata kasoro. Kwa nini? Kwa sababu akili yangu imesha click na kuamini kwamba kuna kasoro, ndio maana nimeamua kuchunguza.
Sasa unakuja kuta kwamba mtu wa aina hiyo hataki kukuacha kwa sababu nyingi. Moja, effort alizofanya kwako. Mbili, inawezekana mahaba uliyompa hajawahi kupata sehemu nyingine. Tatu, kwake labda wewe ni una yani kwake ni bahati. Tano, tatu, wewe labda ni stepping stone kwake.
Kwa kufika sehemu fulani.
Na wanawake wengi mko kwenye njia hiyo ya mahusiano. Wanaume wengi wanawageuza stepping stone. Unajua hata kwenye saikolojia tunaamini kwamba naweza nikawa na mahusiano na huyu hapa Mwanne, mambo yangu yakaenda vizuri hata kazini, kila
Mwanne.
Kumbe ni kweli hichi kitu ushasikiaga.
kitu. Yes, hata saikolojia ipo. Mambo yako yote yananyoka vizuri. Alafu nikaachana na Mwanne, nikaingia kwenye mahusiano na Sara, mambo yangu yakaanza milima, mabonde, shuka,
Na Sara.
Vurugu mechi.
matatizo hayaishagi.
Majanga juu ya majanga.
Unaona eh? Alafu nikaja kuachana na Sara, nikafunga ndoa na Boke. Nikishaingia kwenye ndoa na Boke, Boke ni wife material. Lakini sasa naishi naye ananiheshimu kama mume na kila kitu, ila uchumi wa familia hauji kama vile nilivyokuwa na Mwanne.
Au endi.
Nyota.
Unaona? Sasa kuna wanawake wengi mnageuzwa stepping stone. Kwamba mwanaume uko na wewe, ndio maana pia hata kuna tafiti zilizochapishwa kwenye jarida moja la masuala ya mahusiano Marekani, inasema kwamba mahusiano, asilimia 80 ya mahusiano ya watu wanaoanzisha mahusiano wakiwa vyuoni waga hawaowi au haolewi na ule mtu, kwa sababu mnapokuwa chuoni kila mtu ana kitu anachokipigania.
It's true.
Unaona, ukishamaliza masomo na kazi yako, believe me or not, ndo muda ule ambao unasema sana nataka kuwa na mtu wa aina fulani. Wakati mwingine uko chuoni huna option, unamdate mtu upweke, unamdate mtu akupatie 200 500. Sasa umeshaajiriwa, una uwezo wa kupata kipato chako, ndio unatafakari kwamba kumbe naweza nikachagua, naweza nikaona mwanamke wa aina fulani, naweza nikaona huyu.
Umehitaji.
Kwa hiyo anaweza asi break up na wewe kwa sababu wewe kwake ni stepping stone, anakutumia kufikia mafanikio yake.
Yes.